Sisi tuko bize na usajili, tuko bize kujenga timu yetu msimu ujao iwe bora zaidi. Nyinyi mpo kwanza kwenye vikao vya majungu, mpo kwenye kujadili nani atoke nani abaki, nani bora nani abaki hapa. Sasa hiyo mnavyoendelea kujadili, mnatupa nafasi sisi ya kuendelea kuwakanda mpaka ifike mara 10 ile tuliyoahidi. Tunaambieni Aviola Msimbazi, huu sio wakati wa majungu, huu sio wakati wa kukaa vikao ambavyo havina faida. Ilitakiwa mwanze kuangalia mlipofeli msimu uliopita na sehemu gani Yanga alikuwa na wawini na anaendelea kuwa bora mpaka sasa hivi. Sisi hatuzungumzi barabara. Nataka niwape za ndani sasa. Stephane Aziz Ki anarudi. Stephane Aziz Ki anarudi. Wazee wa tabulele wa tabulele wa tabu inarudi pale pale. Kwa kuwa yule kocha ambaye alikuwa anaendelea na program za wachezaji wa kigeni na au kuendesha ile klabu ya Wydad ameamua kumuondoa rasmi Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo possibility ya kurudi Yanga Stephane Aziz Ki, kadi walivyokuwa wameingia makubaliano Wydad na Yanga, Stephane Aziz Ki anarudi. Anarudi tena kutumikia da Young African. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema tuko tayari kucheza dabi kwa sababu Stephane Aziz Ki hayupo, anarejea tena. Kwa msimu ujao tunaanzia pale kwenye mshono. Pale kwenye mshono mtachagua wenyewe, aondoke Mangungu, mtamuweka nani? Simba bora ilikuwa ya Hans Poppe, marehemu Hans Poppe. Si Hans Poppe amekufa na Simba yake. Hans Poppe amekufa na Simba yake. Wote mliobaki hapo hamna kitu, tutawapiga kama tunavyotaka. Hans Poppe ndo alikuwa anatuweza sisi Yanga. Marehemu Hans Poppe alikuwa anatuweza sisi Yanga. Mliobaki wote, au huyo mwindi wenu mza vyombo na mzee wa kubeti, au huyo mnayesema Mangungu aondoke, sio solution. Solution alikuwa ni yule marehemu Hans Poppe. Sasa Stephane Aziz Ki anarudi nyumbani. Wale watabu lele wa tuko tunaendelea kufurahi. Wale watabu zitaendelea pale pale pale.